Na namna pia ya kufurahia mafanikio yako ni kushiriki katika mchango wa kulisukuma gurudumu la taifa lako. Leo hii wananchi wa mkoa wa Arusha tunaendelea kuandika historia nyingine ya kushiriki katika ujenzi wa miundombinu yetu. Na hapa niseme tu, changamoto tulionayo kubwa katika mkoa wetu kwa sasa ni barabara. Na ndio maana hata nilipokuja nikiwa nimeteuliwa mgeni kabisa, wakati tumekutana na Mheshimiwa Rais katika kumbukizi ya baba yetu na mpendwa wetu Moringe Sokoine, niliongelea barabara. Alipokuja makamu wa rais kwenye Mei Mosi, niliomba barabara. Alipokuja waziri wetu Mchengerwa tukafanya naye ziara hapa katika mkoa wa Arusha, tuliomba barabara. Na kwa bahati mbaya au nzuri, mimi nimekuta bajeti ya barabara imeshapita. Unajua yako mambo kama mkoa, na bahati nzuri bajeti hizi zikianza kutoka kwenye halmashauri zinakuja kupita kwenye mkoa, kwenye kamati ya RCC, alafu zinaenda wizarani. Yako mambo kama mkoa mnaweza mkaamua kwa mwaka huu, hebu tutumie nguvu zetu zote kwenda kuimarisha miundombinu. Mkiangalia katika trickle down effect, mnaangalia hivi jambo gani hapa kwenye mkoa wetu linaweza kuchagiza uchumi wa wananchi wetu. Jambo gani hapa tukilifanya linaweza likamfanya kila mwananchi akanufaika nalo. Mnaliweka kwa la kwanza, na katika mpango wenu wa bajeti mnaweka kiwango kikubwa, afu mnaenda kutekeleza ili mwakani mnaweza kusema wow, kuna jambo tumefanya nini. Ukiwa na mambo mengi sana napo unaweza kujikuta hakuna mnachoweza kujivunia. Siku moja kwa mtania meya, hivi mna nini cha kujivunia watu wa jiji? Miaka inakwenda mitano hii. Hata ukumbi wa mikutano hawana. Nauliza mna nini cha kujivunia? Hasa wengine ukisema hivyo wanaanza kulalamika, unajua kauli zake ni kali sana. Sio kauli kali, ndio ukweli wenu. Maana yake sasa ukiangalia unakuta miradi mingi iliyofanywa ni ile iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha alizozileta. Lakini je, makusanyo yetu ya ndani yamefanya nini? Ndio unafika hatua unasema hapa kuna kazi ya ziada ya kufanya. Kwa hiyo mimi ni ombi langu, bahati nzuri wako wakuu wa wilaya hapa pamoja na ndugu zangu wenye viti wa halmashauri, tuangalie kwenye kila halmashauri jambo gani. Na nafikiri kwa sasa, kwa kuwa sisi tunaongoza kuwa na wageni, na kwa kuwa wageni wetu ndio trickle down effect ya uchumi wetu, mgeni akija atakula, manake hata watu wote wanaohusika na kilimo watakuwa wanufaika. Mgeni akija atalala, manake hata wenye hoteli watakuwa ni wanufaika. Mgeni akija atasafiri, hata wanaosafirisha watu watakuwa ni wanufaika. Kwa hiyo ukiendelea huko, hata haya madini tulionayo yananunuliwa kwa kiwango kikubwa na wageni. Kwa hiyo tukitafuta namna gani bora ya kuboresha miundombinu yetu, tuna uwezo wa kuwa na uhakika wa kwamba hata wageni wataongezeka, na kupitia kuongezeka kwa wageni tunaona mnyororo mkubwa wa thamani unaendelea kuongezeka. Ndugu zanguni, mtu wetu wa TARURA ametaja hapa tuna kilomita za mraba, tuna kilomita karibia 5136 probably kama sijasahau vizuri, ambazo hizo ukiziangalia, nilikuwa naangalia kwenye namba, unakuta za changarawe zinazojengwa kwa changarawe ziko takriban 1300, lakini zile ambazo ni za udongo ni takriban 3446. Hiyo ni hizo barabara za nini? Za udongo. Sasa ukienda kwenye lami unakuta zilizojengwa hazizidi 100. Lakini bajeti 2023, 2024, 25 wamepangiwa kama bilioni 22 kwa mkoa mzima. Ila mahitaji yao ili waweze kujenga barabara angalau kilomita 100 zingine wanahitaji bilioni 50 na ngapi? 52. Kwa hiyo unaweza kuangalia, je, isingelikuwa humu 40 wanaohangaika nao wizara yetu ya TAMISEMI chini ya waziri wetu Mchengerwa kwa kushirikiana na CRDB, maana tayari hapa tuna upungufu wa takriban bilioni 30 ili tuweze kutimiza angalau ndoto ya barabara kilomita 100, na hizo ndani yake kuwepo pia na mitaro au mifereji takriban kilomita 44, lakini wakati huo pia makalavati, kuna makalavati, kuna madaraja. Na sisi katika jiografia yetu ya mkoa wetu, manake mvua zikinyesha, leo asubuhi tulikuwa tunatoka airport, tumesimama mahala pale King'oli, kuna daraja pale, tunaangalia kule juu mlimani ni wingu, mvua na inaelekea kuanza kunyesha, lakini tayari kuna maji yamejaa pale.
Tafasiri yake ni kwamba ikinyesha kule juu milimani, maji yote yanaporomoka yanashuka huku chini. Sasa swali, yanaporomoka maji peke yake? Na kama ni maji peke yake yanaelekea wapi? Na kama ni maji na udongo, je, barabara zetu ziko salama za kutoka kwa milimani? Je, wananchi wetu wanaoishi kwenye milima wanaishi maisha gani? Ndio nafika hatua mvua ikinyesha kidogo, barabara hazipitiki, madaraja yanachukuliwa, nyumba zinaharibika, na nimeona baadhi ya maeneo mengine hata miti inadondoka. Maana yake madhara yanakuwa ni makubwa zaidi na hatari kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa TARURA, mhakikishe kwamba fedha itakayopangwa kutokana na Samia Bondi kuja kwenye mkoa wetu basi inaenda kukizi mahitaji ya wananchi wa mkoa wetu, na hatimaye waanze kuona matunda, na wakiona matunda hao wananchi mwakani watanunua bondi nyingi zaidi.
Bondi hizi zimeshafunguliwa tayari na Mheshimiwa Makamu wa Rais tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2029 zilifanyika Dar es Salaam. Tarehe zitakwenda mpaka tarehe 17 Januari. Kwa hiyo bado tuna kipindi kama cha wiki mbili hivi cha kuweza kufanya nini, kununua tena hizi bond. Baada ya kuwa tumenunua hizi bondi, mwisho wake tarehe 17 zitakwenda katika Dar es Salaam Stock of Exchange. Samia Infrastructure Bond, kama jinsi ambavyo mama yetu hachagui habagui, ameiteremsha chini mpaka shilingi 500,000, kima cha chini ambacho mwananchi wa kawaida kabisa anaweza kumudu. Akawekeza shilingi 500,000 yake hapo, baada ya kila kota akawa anapata nini? Akawa anapata rejesho. Na hii bondi inakwenda kwa muda wa miaka 5. Miaka 5 ikikamilika, unarudishiwa fedha zako. Pesa zinakwenda TARURA. Tuone faida chache ambazo TARURA watanufaika. Kwanza, access immediate capital, watapata pesa za haraka. Ina maana kwamba mkandarasi sasa hivi akifanya kazi ya TARURA hakutakuwa tena na kulala njaa kwamba anasubiri nini malipo kutoka TARURA labda mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Hapana, kutokana na mkataba wenu wa kazi, unapomaliza kazi, kwa sababu TARURA wana pesa, hapo hapo immediate unafanya nini? Unapata pesa zako. Hizo pesa nayo utaenda kusaidia tena katika maendeleo mengine ya nini, ya uchumi wa nchi. Lakini pia efficiency use of public funds. Ndugu zangu, sasa hivi hizi pesa zitakapokusanywa zitahakikisha, serikali itahakikisha kwamba zinatumika effectively kwa madhumuni na kazi ambazo imekusudiwa. Lakini pia sio hivyo tu, alternative source of fund. Mara ya kwanza tulikuwa tunategemea pesa kutoka bajeti kuu. Kazi ambayo ungeifanya kwa miaka 5 ulikuwa unastahili bajeti ya miaka 5, lakini sasa hivi kazi ya miaka 5 unaweza ukaifanya ndani ya miezi miwili, kwa sababu tayari TARURA utakuwa umeshakusanya pesa ya zaidi ya miaka 5 kuweza kufanya maendeleo kwa mkupuo.